Mipango ya baadaye, tumeanza na Mo Simba Arena, lakini tuna plans, there are big plans. Big plans, yani tutafanya press ya hiyo big plans. Kutakuwa na viwanja 8, tunataka yani vision yetu kujenga stadium yetu, youth academy, real estate, ili tuweze kupata mapato, tuweze kucompete na Al Ahly. Leo Al Ahly ana uwezo wa kununua mchezaji for $1 million, $2 million kutokana na bajeti yao. Kwa sasa sisi lazima tujipange. Kwa hivyo kuna plan kubwa sana na kuna kamati maalum ambayo inafanyia hiyo kazi kuweza kwamba kuisogeza Simba ili bajeti yetu iwe mara 4 mara 5 zaidi kubwa, ili mwisho yote shabaha yetu nini? Kushinda Champions League. Lakini tutafanya press. Malengo yetu kuendelea kutetea ubingwa wetu, kushinda vikombe, lakini mara hii tujaribu angalau hii quarter final. Sasa unajua haipendezi tena kwa ajili ya Simba. Juzi nimemsikia nani kocha wa Al Ahly amesema kwamba bana, nimefungwa na Bayern Munich na nimefungwa na Simba, na kati ya timu zote ambazo moja ya timu ambayo imenipa kazi ngumu ilikuwa Simba. Kwa hivyo we are almost there. Na mimi vision yangu au tuseme shabaha yangu, sintaridhika paka Mungu atujalie tushinde Africa Champions League. Kwa hivyo tunataka kutetea ubingwa, lakini pia tuendelee kushinda vikombe na kadhalika na kadhalika. Mimi naomba hii taasisi iendeshwe kwa transparency, wazi. La pili, iendeshwe kwa discipline ya hali ya juu. Hatuwezi kutoka kwenye hiyo issue ya discipline. Lakini la tatu, hakuna mtu mkubwa kuliko Simba. Hii Simba tumeikuta sisi, sisi tutakufa, tutaiacha Simba, Simba itaendelea. Mo ni mdogo mno kwa Simba. Hatuwezi kukubali kwamba mtu yuko juu ya Simba au mkubwa kuliko Simba. And that includes me, Mo sipo. Kwa hiyo tujue lazima kwamba Simba is Simba, sisi tunaitumikia Simba, tunaipenda Simba, lakini there is no one bigger than Simba. Even Mohamed Dewji is not bigger than Simba. Tujue hilo. Lakini kitu ambacho kinaniumiza sana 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 sana, sema Mohamed hana bilioni 20, hana bilioni 20. Sasa leo hii miaka 4 nimetumia bilioni 21.3. Kwa hesabu zangu za haraka haraka hii bilioni itafika bilioni 24 tayari. Lakini sasa leo nikisimama mbele yenu nimesema basi nimetimiza hiyo bilioni 24, si hatudaiani. Kwa hisa zangu za 49 ni bilioni 19.6 ndio FCC wamekubali. Kwa nini mwishoni tulianza mheshimiwa, tulianza bilioni 20 nipate asilimia 51. Alafu imefika bilioni 20 nipate asilimia 50. Alafu bilioni 20 imekuja 49. Kwa hiyo bilioni 19.6. Nimesema sasa nikitoa bilioni 19.6 kelele itaanza. Wachambuzi, amesema bilioni 20 sasa imekuwa 19.6 bilioni. Kwa leo hii tuna hafla wapi? Tuna endowment fund ambayo tumekubaliana na wadhamini Kwamba leo hii sasa nafanya hiyo transaction kusema kwamba Mo hana bilioni 20, leo hiyo bilioni 20 natoa rasmi. Kwa hii kelele ya bilioni 20 tuachane nayo. Nitatoa cheki hapa kwa bosi wetu na bosi wangu hapa, ishe. Karibu, pole, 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 mheshimiwa, pole, pole mheshimiwa.
Angalia na huku kidogo. Na huku, na huku.
Na huku, na huku, na huku. Rachel, over, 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 over. Show everybody.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.